Kabisa. Naangalia saa yangu, unaona dakika 43 zimekatika baada ya saa 2 ya asubuhi hapa Nairobi. Watu wangu ambao mko pale USA saizi ni saa ngapi? Nataka kujua ndo nipate kujua nikishashughulikia haya mambo ya visa, alafu nisaidike kama Omanyala atafika na atachelewa kwa mbio ambayo anafaa kukimbia pale Oregon. Kwa hivyo mniambie ni saa ngapi hapo ndo nisijichanganye changanye. Nafurahi pia kuona watu wanatazama hapa hivi. Namuona Baba Kel ananiambia natazama kutoka Kahawa Nairobi. Nasema asante, shukrani tena zaidi. Wayne Eriko Froms ananiambia Nakuru tuko locked. Hao ni watu wamejifungia. Sio kwa nyumba pekee, ni kwa show. Bomba tena zaidi. Nashukuru tena zaidi. Hivi sasa tuko katika msasa wa siasa, na siasa za leo nakuambia tumezipangia tamu tena zaidi. Tunaongelea kuhusu uongozi wa kaunti, na hapo juu tunaongeza swala la uadilifu, swala la ukurasa wa 6 wa katiba ya Kenya. Je, inahitajika? Tunahitaji? Ni mambo ambayo nitakuwa nikiwauliza hawa viongozi wangu hapa hivi. Nikiangalia katika jinsi ambavyo tumekuwa tukipiga kura mwaka 2017, kuna wale ambao walikuwa pengine na kesi kotini ama masuala fulani yalikuwa yajitokeza kuhusu uadilifu na wakafika debeni, na wengi wao tuliwachagua. Hivi sasa bado kunaendelea vivyo hivyo. Nikiangalia hapa hivi bado katika jumbe ambazo mnanitumia, kuna huyu ambaye anakwenda kwa jina Dennis Mwango. Ujumbe wake kwani umepotea. Dennis Mwango ananiambia the integrity card does not play in Kenyan politics. Na hapo ndo hadi mimi nauliza swali, kama basi hatuhitaji lile, je, tunalihitaji ili tupate kuchagua viongozi na masuala mengi tena zaidi? Unapata kusema nami ukitumia nambari ya simu 0739 110 544, na itakuwa shwari tena kabisa. Vile vile kama uko pale Twitter unatupata @KUTV_Kenya. Mimi mtoto wa Mariam unanipata @OJWANGMariam. Ikiwezekana tumia hashtag vipi Mariam nipate kupokea ujumbe wako kwa urahisi, kwa upesi, alafu itakuwa shwari tena zaidi, itakuwa tamu tena zaidi. Tunaongelea kuhusu hayo yote. Asante sana vile namuona Rachel Njeri anasema kwamba anatazama makala ya TBT na anafurahia. Shwari tena kabisa. Na siko peke yangu, niko na kiongozi wa vijana kutoka chama cha UDA kule mrengo wa Kenya Kwanza ambaye ni wakili, anakwenda kwa jina Lodrick Chira. Vile vile niko naye kiongozi kijana ambaye ni MCA mtakiwa kutoka kule upande wa Mukuru kwa Ruben, anakwenda kwa jina Job Mititi Mochama. Pale Twitter anajipata kama Kavaluku kitu. Atapata kuwa akikueleza kwa nini mbona anajiita lile jina ambalo ni la Ukambani ama ni kuishi Pipeline sana. Na Pipeline chapati ndio kitu ambacho kilikuwa kinapewa kipaumbele pale kwa sababu Wakamba ni wengi. Chapati bado zinauzwa ama biashara iko aje? Ukitueleza hayo, msalimie mtazamaji, mjulie hali, mwambie siasa zinaendelea vipi.
Naam, shukran sana Bwana Ojwang. Nawashukuru na nawamkua popote mlipo, habari yenu. Tumewasalamu, wana Ruben wamenituma salamu zenu. Na asante kwa kunialika kwenye shughuli nzima hii tukijadili. Chapati bado tunapika, angalau unga imeenda juu kidogo na mafuta.
Lakini unga nimeona ukiwapa kule.
Si wapi nawaletea mali natoa. Siwe ni mimi naleta.
Uko na cartel, wewe ni cartel, uko na suppliers wako.
Niko
Mtazamaji, vile vile niko naye Lodrick, lakini kabla tujaingia kwake Lodrick, kuna ile swala ambalo ndo kubwa tena zaidi kabla hadi tujaingia katika mambo ambayo yanahusu siku ya leo, swala la integrity card. Kuna huyu hapa ambaye ni mtazamaji anakwenda kwa jina Dennis Mwango, anatazama kutoka upande wa Kerugoya, ananiambia kwamba integrity card does not play in Kenya. Je, huu uadilifu unahitajika kama kikwazo cha IEBC wa kufanya watu wasiende debeni ama waende debeni, Mititi?
Kweli, naam Bwana Ojwang, swali la uadilifu ni shughuli nzima, tunaweza sema halitiliwi maanani. Manake sheria inafaa ikate mbele na nyuma, lakini unakuta inakuwa ngumu kumzuia, inakata tu inakata mbele tu.
Inakata mbele tu. Naam.
Kweli, kusema kweli kuna shida, na sio shida itatatuliwa kwa kikatiba, ni shida itatatuliwa Tutakapokuwa na independent bodies. So kwa sasa ni ngumu na ni ngumu, manake ukiangalia mirengo yote kuna dosari. So tuko na siku mrefu kutatua hilo shida.
Kwa hivyo bado na saizi tuko na siku 25 ambazo zimebaki.
Tayari washakuwa kwa debe sasa, labda baadaye wakishashinda ndio tutatena waangalia. Kwa sasa shughuli imeisha.
Makubwa tena zaidi. Kwa hivyo tuangazie mambo ya siasa za mwaka 2027.
Ili 27.
Vile vile niko na kiongozi wa vijana ambaye unamuona hapa hivi ni wakili kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya University kutoka kule Narok.
Kericho.
Kericho, kutoka Kericho amekujia masomo hapa Kiambu akiwa katika zile pilka pilka zake za masomo konradhi, akaingia siasa. Hivi sasa ni kiongozi wa vijana katika chama cha UDA. Integrity Card ndio swala ambalo tutakuwa tukianza nalo, lakini kabla ya hayo yote wasalimie watazamaji, wajulie hali, waeleze kwa undani wewe ni nani, kwa sababu kuna yule ambaye anatazama KUTV makala ya TBT kwa siku ya kwanza ama kwa mara ya kwanza ndo anapata kukuona.
Asante sana Bwana Ojwang. Pia nawashukuru sana kwa kutazama KUTV asubuhi hii ya leo. Na cha muhimu zaidi ni kwamba nimefurahi sana kurudi katika KUTV, TV ambayo tunaicelebrate sana pale kituo halisi ndugu yangu.
Kituo halisi kabisa.
So nashukuru sana kwa majina, mi naitwa Wakili Lodrick. Mi ni kiongozi wa vijana katika chama cha UDA pale Kipkelion East, na nimefurahi sana siku ya leo kwa sababu tutakuwa tunaongelea swala nzima la integrity.
Ukweli.
Tutakuwa tunayaona mbona haya mambo yanaenda hivi.
Tunahitaji uadilifu.
Nakubaliana na huyo ndugu wangu kutoka Meru mwenye amesema ya kwamba Kerugoya ametaja kwamba in the Kenyan system hakuna mambo na integrity.
Kerugoya.
Lakini pia tunafaa kuangazia ruling za koti. Unajua before anyone can be declared ya kwamba you are guilty of a crime or not, hatuwezi tu assume ya kwamba juu sasa umetajwa katika mambo ya corruption ndio umetajwa kama weni ulifanya hivyo kweli. Unajua kuna pia mambo hii ya state capture. Hatujui kama kuna watu wanakufukuza ama ni wewe unatenda haya mambo venye inafaa. So tunafaa kuliangazia katika ili swala nzima, tujue kama kweli koti inakubaliana na wewe ama ulifanya. So lakini kama umeshikwa na kosa la kufanya hivyo, koti imesema wewe ni guilty, basi usikubaliwe. Naam.
Haya basi, Mititi Chirchir anasema hapa ya kwamba we are innocent until proven guilty, kwa sababu tukisema ya kwamba ukipelekwa kotini kwa sababu uko na kesi fulani, basi karibu kila mtu, hakuna mtu atawahi kuwa katika debe, kwa sababu utakuwa ukisikia Mititi anasimama kule Mukuru kwa Reuben, unaingia mahakamani unasema na Mititi ni mwizi wa kuku.
Kisikia. Na mi nataka kusema no one has come from Jerusalem.
Ni Yesu tu.
Hii ni vitu tunajua. Swala la degree mfano, simtaji. Umeambiwa lete degree, si ulete tu.
Nikuulize.
Kulete tu na ulete picha, ulete hata school fees yenye uliwahi lipa. Hata receipt ya pasi uliwahi panda kwenda chuo
Unahitaji hicho kigezo cha certificate ya degree kinahitajika?
kwa governor na presidential.
Unahisi kwamba kinahitajika?
Venye tunaelekea ni kama kisihitajike. Manake if it's a requirement of the law and clearly you see some people walking away with it. So, ni kero kwa wasomi kwamba leo hii wale wenye wako na degree hawana kazi na wale wako na kazi wanakimbia kutafuta degree.
Hawa ukweli.
Ni kinaya na kero kwa wasomi. Degree ni muhimu na isitolewe. Kitu tu imebaki ni baba ingie pale ape IEBC nguvu to strengthen the independency of the institutions that are independent. Na isiwe mna favor watu wa mrengo yenu, mnaacha mrengo ingine. Ndio maana inaleta shida kukemea mtu wa Kenya Kwanza ili hali hata mtu wa Azimio hana.
Ni kweli. Hana. Chirchir. Jana IEBC walikuwa na kikao na wanahabari pale katika ukumbi wa Bomas, na IEBC wanasema ya kwamba hawana nguvu za kuangalia uhalali wa cheti.
Naam, naam.
Kama tumesema tunataka cheti, wewe tuletee cheti. Hawana nguvu ya kufanya utafiti wa kujua kama cheti ni gushi ama cheti ni cha kununua.
Naam.
Ikifika hapo hivyo, kuna mtazamaji ambaye alikuwa anasema ya kwamba upande wa Marekani kuna yule ambaye alikataa shule, aliachia tu hapo hivyo, na kwa sasa ni tajiri sana, lakini akija Kenya leo ataki kusimama gavana, itabidi anunue cheti kwa sababu lazima apatie IEBC cheti. Unahisi ya kwamba tunahitaji hicho cheti?
Ukweli kabisa ndugu yangu, naamini ya kwamba tunahitaji kuwa na cheti venye sheria inataja ya kwamba katika kuvai governor, gubernatorial seat na pia president tunahitaji. Lakini pia hata tunapoongelea tuone ya kwamba ukweli IEBC haina hiyo nguvu, haijapatiwa na sheria ya kwamba sasa tumfuate mtu fulani tu investigate. Kazi ya investigation ya nani? Hiyo kazi ya investigation ni kazi ya DPP, Director of Public Prosecution. What the IEBC can do ni kupatiana tu yale majina yenye wanaamini ya kwamba cheti inahitaji, hawana cheti, hivyo watakuwa investigated.
Hivyo tu.
Ama mtu amsue mtu fulani aseme ya kwamba aqualify. Lakini si kazi ya IEBC kuangalia kama wewe cheti yako ni halali ama si halali. Kazi yao ni kudeal na elections.
Kwa hivyo kazi yao si kuangalia hichi cheti kimetoka wapi, hichi cheti kimetoka wapi.
Ati ukweli kabisa. Ukweli.
Haya bado ni mambo ambayo yanajitokeza katika ukurasa huu wa 6 ambao tunaongelelea wa katiba ya Kenya.
Naam. Naam.
The ethics question, the kule kuwa tu na uadilifu. Tunahitaji kweli, iwapo hatufuatilii, tunahitaji, tunasema kwamba IEBC wanaweka kigezo ya kwamba kila mtu, kwa sababu ni swala ambalo la kila mtu, kutoka nyinyi ambao mnasimama MCA kwenda hadi juu kiti cha urais, kama unatafuta nafasi ya uongozi lazima hili swala la uadilifu uwe uko nalo.
Naam.
Lakini bado tunajipata hatuna, kwa sababu ndilo swala kuu. Mwangalie ambaye anawania kiti cha ugavana upande wa Mombasa, ni swala la uadilifu ambalo lilikuwa linamng'oa nje. Kwa sasa hako hayo mambo yote hayajaisha na maswala kama hayo. Mititi tunahitaji.
Shida kubwa ni corruption tu. Leo hii ule wa Mombasa uliona alisanitiziwa, so kesi ikadisappear within a night. So like the whole thing is we have to leave independent bodies to operate independently. Lakini ukisikia simu umetoka juu, sasa ndugu yangu wakili anajua wako pale, lakini wamevaa suti tu.
Ni suti tu, kwa sababu simu ikitoka juu ni hivyo.
Manake
Unajua nakubaliana na ndugu yangu hapa ya kwamba anaanza sasa kuingia Hustler Nation. Unajua hiyo ndio tunaongelea, tunasema ya kwamba tunataja ya kwamba sisi tunahitaji independent institutions.
Siwezi ingia Hustler.
Kuna state capture. Lakini utapata ndugu yangu hapa anafanya nini? Anasema tu na kusupport, lakini sasa niko hapo katikati, sijui nitakaa wapi. Tukue specific, tuseme ya kwamba kama IEBC, kama judiciary haiko independent, tunafaa kuachilia tupe pesa yenye inatosha wafanye nini? Wakafanye kazi yao. DPP hivyo hivyo, DCI na hizo other state institutions zenye iko independent. That is the only way to deal na corruption.
Ndio kweli. Kuna ujumbe unaingia hapa hivi, anakwenda
Naam.
Na hiyo ni Azimio itafanya hiyo mambo.
kwa jina kuna ujumbe kijana anakwenda kwa jina Blaze Arakaza, hajaniambia anatazama akiwa wapi. Anasema vijana tunafaa tujichunge zaidi, na vile vile anauliza tofauti iko wapi kati ya Hustler Nation na Hasira Nation.
It's one, ni moja na nyingine, ni shilingi kwa ya pili, hamna tofauti.
Ngumu. Kuna tofauti.
Makasiriko ni mingi pande ile.
Je, sisi kama vijana tunatumika sana, na hiyo miaka yote nimekuwa nikiimba vijana tusitumike, vijana tusitumike, bado tunatumika.
Naam.
Unapata wewe ni kijana lakini unaenda katika mkutano wa hadhira ambao haukuhusu ndewe wala sikio.
Naam.
Dawa yetu kama vijana ni gani sasa? Ama tutasaidikaje sisi na hawa viongozi ambao wanawatuma watu kwenda kuharibu mikutano ya wenyewe? Dawa ni gani?
Tuko na shida sana ndugu yangu Ojwang. Ya kwanza ni ya kwamba watu hawana kazi.
Vijana hawana kazi.
Kwa hivyo wamekaa nyumbani wako idle. Ukisikia shilingi 50 imetokea mahali fulani tukimbie.
Ukisikia shilingi tukimbie tukakule hiyo pesa, kwa sababu sasa sijui hata kama nitakula chajio. Kwa hivyo unaona ni shida, tusiangalie tu kuanzia hapa. Tuangalie kwamba hawa vijana tukiwapatia kazi watatumika. Ukweli ni ya kwamba they will be too busy kutumika. Hiyo ndo shida. Tukishughulikia haya mambo ya ajira, basi tutakuwa tumeyashughulikia haya mambo yote ya kufanya nini? Kutumika. Hata hivyo nawaambia vijana wote katika nchi yetu ya Kenya ya kwamba kama haukubaliani na mrengo fulani, usiende pale, kwa sababu kuna watu wako strict sana. Kama my boss William Samoei Ruto anakuambia, ndugu yangu, sasa wewe haufai kuwa hapa kwa sababu hatuko hapa kufanya watu wapigane. Tuko hapa kufanya nini? Tulikuwa na mkutano wa amani. Hatukuwa na plans ya kwamba tutakuja kutusiana hapa ama tutakuja kufanya nini. Mimi sioni kama hiyo ni hasira kama ndugu yangu anataja hapa. Mimi naona hiyo kama ya kwamba kijana anaambiwa kama unahisi ya kwamba hii mkutano haifai kukua, haungefaa kukuja hapa.
Usiende.
Hiyo sioni kama ni hasara, ni uadilifu.
Kaa nyumbani. Kaa nyumbani kwa sababu kuna hali ya usalama ambayo inaweza jitokeza.
Naam.
Mtu kama naibu wa rais akisema wewe kijana hufai kuwa hapo, huenda hata watu wengine wako hapo au vijana wengine ambao wao wanashikilia naibu rais pale mbavu, mikono na mabega, wanaweza kumuumiza huyo mwingine kwa sababu tu ya ule tu usemi, wewe kijana wacha mititi.
Naam.
Mambo kama haya ya vijana kujitokeza mahali ambapo hawafai ama vitu ambavyo viwahusu, kwa sababu tumeishi kuwaimbia tuache tuache. Dawa ni gani? Wewe ni kijana na wewe ni kiongozi.
Kwanza nashindwa walitumia criteria gani kujua huyu hafai kuwa hapa. Niseme mambo ya vijana. One, kuna ukosefu wa ajira. So meaning we have so many jobless people loitering, Kenyans loitering in their country and their home ground. So ukikuja hapa mtaa yetu, wanapenda kuita mtaa yetu. Wewe ndio umekuja mtaa yetu. So lazima utii venye mtaa iko hapa. Kuna wale wanakulombotof, kuna wale hawakutaki. So kivyangu Mheshimiwa William Ruto, kiongozi anayetaka kuwa rais wa Wakenya wote, si vema amuonee mtu mmoja amsingle out. Honestly, venye umesema, supporters wa Ruto watashinda, oh, wewe ndio unasumbua deputy. Sijui kama huyo kijana alilala vizuri, manake ni hata wewe Ruto akusingle out, wewe kijana wewe, it's a threat. Na lakini sasa inatupa wazi who is William Samoei Ruto.
Utakuwa famous. Mbona?
Jamaa na hasira mwanangu we.
Lakini amesema hapa Chirchir ya kwamba
Mwanzo amesemwa, ngoja. Mwanzo imesemekana manake alikuwa msape kufi Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Lakini Uhuru ni muungwana, akasema angempiga hii, angempa lile lingine.
Hata Biblia inasema hivyo.
Ikasemekana kuwa Mheshimiwa Eugene Wamalwa karibu pia apate yake. Ikasemekana kuwa Mheshimiwa Matiang'i karibu apate kuwa. Sasa aka
Hata Matiang'i alikuwa hapo.
crown. Sasa Ruto alicrown hiyo mambo yote allegations kwa kumpoint ule kijana mmoja kumwambia wewe unaniongelesha kama nani?
Wacha nitaje ya kwamba
So mimi naomba Mheshimiwa Rais, kama mnaongea na Mheshimiwa William Ruto, kiongozi ukifika pale mwambie ule kijana alikuwa excited kumuona na ni supporter wake.
Ni kiongozi wa vijana. Ukweli, kuna jambo lingine.
Kama aliongea mbaya, asimuonee hivyo, amchukue, amwandpick.
Heri tu useme hawa watu wanyamaze.
Useme wote wanyamanze.
Ni mambo ambayo viongozi na sio huyo pekee wanafaa kuangazia sana wakati uko katika uongozi.
Na ukiwa kiongozi namwambia
Unajua ulimi unaweza kulaani, kubariki na kuwasha.
Na kweli
Uongelele wakiwa wote, waambie wasikuje. Lakini ukiongelea hilo swala vile vile, ningependa tuongee kuhusu hili swala la kiongozi anapokuja hapa katika mtaa wetu. Je, anataka kuongelesha watu wote ama anataka tutokee sote?
wake ama watu wake
naam.
Mbona basi kuwe na matangazo katika magazeti, vyombo vya habari ikisema watu wajitokeze, iwapo hamtaki wale wengine wajitokeze, mnataka watu wenyu pekee wajitokeze.
wenye maoni kinzani.
Naam. Na wacha kwanza nitaje ya kwamba kila mtu anakaribishwa kuattend any rally yenye anataka.
Hebu Chirchir nipe maoni yako kuhusiana na hili swala. Kabisa.
Whether unakubaliana na kiongozi fulani au kubaliani na yeye, unahitajika, ama kama unajisikia kwenda ufanye nini? Hata hivyo hujalazimishwa kufanya nini? Kwenda. Na kama umeamua kwenda, unafaa kuwa ya kwamba ukifika pale ukuwe basi na discipline, kuwa na uadilifu, kwa sababu unajua watu wengi wenye wamekuja hapa basi ni wa mrengo hupi.
Ukweli. Ukweli.
Ya kwamba usikuwe huyo mmoja mwenye kazi yako ni kusema ati wewe unajua tu hii mkutano si yako na unataka kutaja mambo ambayo hayafai. Na ya pili ni tuone vizuri ya kwamba haya mambo yote yenye watu wanasema, sijui Eugene anasema alikuwa anataka kunizaba kofi, sijui Matiang'i anasema hivyo.
Ukweli. Lakini ule aliambiwa wewe hatuwezi kuzaba, wewe ni mama.
Na unajua sometimes maswali zingine zinahitaji majibu yenye si necessary. Kama tu venye Sakaja alisema ya kwamba ukiniuliza swali yenye haina msimamo, basi pia nitakujibu na jibu lenye halina nini?
Alisema ukileta swali ambalo halitoshi mboga. Ukweli.
Halina msimamo. Kwa sababu gani?
Ukweli.
Tunafaa kutambua ya kwamba huyu ni deputy president. Na Biblia pia, kama ndugu yangu amesema, ukipatiwa hivi basi patiana hivi. Hivyo Biblia pia inasema heri kuzabwa kofi na ule mwenye anakupenda kuliko kupewa ile upendo na ule mtu mwenye anajifanya. Si ni ukweli? Kwa hivyo Ruto alikuwa satirical. Alikuwa anajaribu kuexpress ya kwamba pale Uhuru alikuwa chini sana. Basi yeye alikuwa anataka kufanya nini? Kumsaidia pia akuwe strong emotionally.
Ukweli.
Hivyo tunasema ya kwamba Ruto alimsaidia rais kuwa rais wa tano. Kama haingekuwa yeye basi angejipata huko Ichaweri.
Angechoka kabisa. Kabla tujaingia kwako Mititi, huyo anakwenda kwa jina Hussein Mubarak ananiambia kwamba hapana, mimi nimekataa kofi, lakini ni kama anasema pia kama ni msichana wacha nichague huyo adui anipige busu badala ya kupigwa kofi. Semekana Yesu aliuzwa na busu, anipige busu itakuwa sawa kuliko kofi. Kuna kitu ambacho ulikuwa unasema Mititi kabla tujaingia siasa ambazo zinaguzia nchi nzima na
Ni kawaida ya watu ya UDA kujiassociate na Biblia na kuwa watakatifu zaidi.
aha.
Niseme amesema vizuri, Ruto alimsaidia Uhuru kuwa rais. Si pia yeye ajisaidie sasa hivi. Swala kuu hiyo watajibu na wataondokea. So tuseme kiongozi akikuja mtaa wenu, mimi mwenyewe ni mwanasiasa, wengine wanakuambia hatukupigie kura.
Wanakuambia tu peupe.
Peupe. Nashuku, sina uhakika lakini nashuku Ruto aliambiwa Ruto tawe. Lakini sio hajazoea ukweli. Amezoea hii njia yake ya kudanganya danganya.
Ulithibitisha aje hajajua ukweli Mititi?
Hajazoea.
Ulithibitisha aje?
Hasira alisema wewe kijana usiniongeleshe hivyo wewe.
Na pia Raila alitaja hivyo kitambo kidogo.
Meaning nyamaza niongee. Meaning huyu mheshimiwa William hajue watu wetu wanakujanga huko kumsikiza na kumwambia ukweli, maneno yako hatukubaliani nayo. Yeye ni kiongozi anataka kuwa rais wa Wakenya wote. Please William Ruto, we will come to your rally and we will not support you. Hiyo imfikie na akuwe na huo msimamo na atulie, atulie pale alipo, tulia kuwa hapo. Hasira is mingi isaidii. Mwambie atulie, baba atashinda na tutamuaccommodate.
Haya, ukiongeza hayo, kuna uongozi wa kaunti ambalo ndio swala nzima tunaongelea siku ya leo. Nini tofauti tunaweza fanya ili uongozi wa kaunti uwe wa usalama, uwe wa kuimarisha, uwe umeimarika?
Naam.
Magavana ambao wanatoka kwa awamu ya pili tutakuwa tukiwaangalia. Awamu yao ya kwanza walifanya kazi nzuri kiasi kwamba wakapata awamu ya pili, lakini katika awamu ya pili unapata wanazembea zembea. Je, ni tabia yetu sisi kama Wakenya viongozi, awamu yetu ya pili tukijuaga ni kwenda tunaenda nyumbani, hatufanyi kazi? Na ikiwa ni tabia yetu hii, ina maana kuwa hatufai kuwachagua kila mtu ambaye atafuta awamu ya pili katika uchaguzi hasa wa kaunti.
Naam. Kwa Kwanza ningependa kutaja ya kwamba county ama devolution government ni cha muhimu sana kwa sababu inaguza mwananchi mwenyewe. Before hata tuongelee national politics, tuseme president tutachagua nani, tujue ya kwamba yule MCA mwenye ako chini ndio ako na uwezo mkuu kukusaidia kuliko ule mwenye ako wapi, ako juu.
Ukweli.
Na ya pili ni kutaja ya kwamba imekuwa kweli, umetaja ya kwamba imekuwa mazoea sana. Unapata gavana fulani anafanya nini, mara yake ya pili afanye kazi venye inafaa. Na kwa hivyo mimi naona ya kwamba tunafaa kukuja na sheria ya kusema ya kwamba tutakuhold kama hujatumia pesa ya county venye inafaa katika awamu yako ya pili, basi tutafanya nini? Tutaku hold responsible kwa sababu haujafanya venye sheria imekufanyia nini, imekupea kazi. Tulikuwa tunaona Machakos County walitumia 20% of their development funds in the last 5 years. What does that mean? Inamaanisha ya kwamba kazi haijafanywa venye ilikuwa inafaa kufanya nini, labda ilikuwa heartbreak.
Kufanyika. Kuna mahali pesa zimepotelea. Kwa sababu
Kuna mahali pesa hazijafanyika vizuri.
haiwezekani kazi ya kaunti ni kulipa watu tu.
Naam.
Ndakuwa nikirejea katika hilo swali. Mititi, wewe unaonaje? Nini tunaweza fanya kusaidia ama kubadilisha hawa ambao wanawania awamu ya pili katika kaunti zetu? Je, wanahitaji hiyo nafasi? Wanafaa kuwa nayo hata kama katika kipindi cha kwanza walifanya vizuri sana?
Naam, uongozi wa Kenya, siasa imefanywa kuwa the only benefit and lucrative job available.
Kwa hivyo mtu akisikia ako na pesa za kuwekeza anaingia siasa.
Anakimbia siasa. Sasa inakuwa ngumu mtu ali find his way to parliament or to office using his money to deliver. Tunarai Wakenya wenzangu, jameni, tuache kuchagua watu kuangalia pesa zenye wameleta. Manake atarudi kufanya nini? Kurudisha ile pesa yake aliwekeza. Ni kuna wakati mgumu kama kijana kukampeni. Manake unaambiwa, mheshimiwa umeleta nini? Oh, unasema mimi nimeleta sera, wanakwambia sera kwenda na sera zako.
Sera tuli.
Sera hatuli. So
Lakini nimeona unawapa unga.
ilibidi ni ukiingia kwa forest usikie hapa forest inaendanga hivi unakuwa forest. Lakini mimi najua naleta mambo mengi sana.
Maji pia nilikuona na lori.
Mambo mengi sana.
Je, haya mambo yote yataisha baada ya wako wewe kuingia?
Hapana, huu ni mradi tuko nao wa kusaidia jamii. Na si mimi, ni sisi. Waliniambia mheshimiwa, wewe unakaa kujua maroli za maji ziko wapi? Situletee 1 2 3.
Ehe. Uliwaonyesha ya kwamba unaweza.
Nami nikawaambia mkinipa sasa kiti, sitakuwa nalete maroli, sasa nitawajengea, nitachimba visima ili yale maji tupate. So devolution number 1, tutarudisha BBI, tuongezee pesa mashinani.
Bibi Elisha.
Rege iko recess.
Bibi Elisha.
Wacha nitaje hivi.
Rege iko recess.
Ngoja amalize basi uniambie.
Nipe muda nikupe, manake niko na uondo ule wa ndani. BBI
Kama uko na uhondo wa ndani niambie visa ya Omanyala inatoka ama itoki.
Omanyala is so unfortunate. Unaona shida ya Kenya, tuna politicize everything. Huu ni jamaa anaenda kurepresent our country. Why you holding him back? Tuachie hayo. So shida kubwa ya
Tuache nayo hata. Nimekasirika.
uongozi Kenya hii is the process of vetting people in. Mwanzo huyu jamaa amekuja ana degree, atakuwa gavana, meaning from day one huyu jamaa alikuwa na shida ya maadilifu. Huyu jamaa ana kesi kotini ama aliwahi ng'atuliwa ofisini kwa madai ya uvunjaji mali, bado asharudi. Unadhania atabadilika? So shida kubwa sisi kama Wakenya na nawarai, tumwangalie mtu, tusiangalie chama, tusiangalie kabila, tusiangalie miaka. Let us vet these politicians individually.
Sisi wenyewe.
Sisi wenyewe raundi hakuna ja six piece, na hiyo tumekataa Kenya yote. Wewe popote ulipo, uwe kijana, uwe mzee, uwe nani, uza sera. Wananchi tutakusikiza, tutasema ile ya juu nao tumesema ni ya baba, ya hapa chini kama uko UDA tunapea wewe. Na wale wa UDA pande ile naamini watafanya vile.
Chirchir. Chirchir, unakubaliana ya kwamba katika siasa za mwaka 2022 Hata kama wewe ni wa chama fulani au mrengo fulani, tusiangalie hayo, tuangazie viongozi.
Ya kwanza wacha ni mjibu mambo ya BBI.
Ukweli BBI iko?
Ametaja ya kwamba tutaongeza pesa ya devolution iende county. Nataka kutaja ya kwamba 15% yenye imeprovidiwa na constitution imesema ni minimum. You can even give 100% to the counties. Si jambo la kusema ya kwamba ati ni 15% hivyo. Ni maamuzi tu ya kufanya, ni priorities. Na ya pili ni ya kwamba mimi naamini kwa sera. Lakini unaona kama chama kama Azimio ama ODM hawakufanya nominations. Ndivyo unasikia kwamba hawataki kitu inaitwa nini? Hawataki kitu inaitwa six piece.
Ukweli.
Unaona kama UDA tulikuwa na nomination na watu walichaguliwa. Walikuwa wameshauza sera nini? Sera zao.
Sera zao.
Na wananchi wakawafanya nini? Kwa hivyo wenye tu tutakuwa tunawaconsider ni wale wenye hawako kwa UDA. Lakini kama ulikuwa kwa UDA na au sasa umetoka umeenda independent, tutaconsider wale wa chama wengine katika sera. Kwa sababu wananchi kuanzia mwanzo hawako wamefanya nini? Hawako wameamini katika sera zako. Kwa hivyo naona ya kwamba ni cha muhimu sana, hata kama tunasema ya kwamba tunafaa kuangalia sera, ukweli tunaangalia sera. Sisemi sera ni mbaya, sera ni mzuri.
Hivyo tuangalie di chama.
Tuangalie kama ulikuwa umechaguliwa, kama ni stronghold ya, for example, ya UDA, watu wote walikuwa wamepiga kura kwa kukufavor katika nominations na hakukuwa na mtu mwingine wa chama mwingine, ukashindwa.
Wapee UDA.
Mbona unataka ujitokeze katika chama independent? Hatukukatazi, lakini tunakwambia utashindwa na si kwa ubaya.
Tulia, Haya, hawa kidogo kidogo. Hilo ni swala ambalo linazua hali tete katika huu mrengo wenyu wa Kenya Kwanza.
Naam. Naam.
Ukiangalia katika kaunti ya Kiambu na vile vile uangalie katika kaunti ya Machakos kule kwake gavana wa sasa Alfred Mutua, ya kwamba hizi ngome mbili ni ngome ambazo kulingana hadi na tafiti za Infotrack ni ngome ya UDA, lakini bado kuna vyama vingine vya Kenya Kwanza pale hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Ukiangalia katika Kiambu kuna chama cha Kazi, kuna vile vile chama cha kile cha Kabogo cha Wakenya Tujibebe. Toka hapo nenda Machakos, chama cha Maendeleo Chapchap kiko pale hivyo, lakini gavana ambaye anasimama pale wa UDA ni Johnson Muthama. Ukirejea Kiambu swala ni lile lile. Hawa viongozi kulingana na wewe ambao wako katika mrengo wa Kenya Kwanza, wote ambao hawako UDA lakini ngome ya UDA, wote wanafaa kuachilia na ile azimio lao ama azma yao ya kuwania viti tofauti tofauti.
Venye nimetaja, nimesema ya kwamba kama ukuwa katika nominations ya UDA, ulikuwa katika chama chako tayari, bado tutakupatia nafasi ufanye nini? Uuze sera zako kwa sababu haukuwa umefanya nini?
Ukweli.
Au kuwa umeuza sera zako. Labda wananchi watakupenda. Unajua kwa siasa a day inaweza badilisha kila kitu, siku moja tu inaweza badilisha kila kitu na ushinde ama ufanyiwe nini? Ushindwe. Lakini kama ulikuwa katika chama cha UDA na ukafanyiwa nominations na ukashindwa, nini kitafanyika?
Ukweli.
Itakuwa tu repetition, kwa sababu ni kama we utakuwa unajifanyia nini? Ukweli unakuanga uchungu sana, kwa sababu unaambiwa utashindwa tena kwa vile ulikuwa umeshindwa na usikii.
Na usikii. Ukweli kabisa.
Naam.
Na naangalia bado Wakenya pia wanazidi kuongea, tunawapa nafasi pekee. Tunasema kwamba sio viongozi wangu ambao wako hapa pekee ambao wako na nafasi ya kuchangia katika huu mjadala. Pia wewe ukiwa pale nyumbani unaweza kuchangia katika huu mjadala. Tuongea kuhusu uongozi wa hapa nchini na uongozi wa kaunti, swala la uadilifu, swala la ukurasa wa 6 wa katiba ya Kenya ama chapter 6 of the Constitution, swala ambalo linaongelea uadilifu, ya kwamba utajipata uko katika kesi, uko na kesi mahakamani, lakini bado mahakama itakupa nafasi ya kusonga mbele, IEBC itakupa nafasi ya kusonga mbele, na itabaki wewe Mkenya, wewe mpiga kura ndio utapata sawa kujijulia. Huyu ako na kesi kotini, huyu ako na swala la uadilifu, tumpe tusimpe, yote wewe ndio unahitajika. Kama uko pale Facebook tuko KUTV Kenya live, hapo hivyo tunapeperusha mbashara, naona watu pale hivyo, nitakuwa nikisoma jumbe zao. Kama uko Twitter unatupata KUTV_Kenya. Mimi mtoto wa Mariam unanipata @OJWANGMariam. Ukianza na hashtag vipi Mariam, ujumbe wako nitaupokea. Vile vile unaweza kutumia arafa 0739 110 544. Lodrick, Twitter wanakupata at
@CKLodrick.
@CKLodrick, hapo hivyo utampata wakili wangu hapa hivi kutoka chama cha UDA na vile vile mhandisi. Ni engineer. Nilikuona mahali orodha ya engineer ambao wanawania vitu tofauti tofauti. Na hamko wengi kabisa.
Kweli kweli.
Huyu ni engineer ambaye ameamua kuweka mashini kando, atumie mdomo na siasa na kwenda kwa jina Kavaluku kitu hapo upande wa Tiro. Kweli kabisa?
Kabisa.
Kabisa. Tusonge mbele tutakuwa tukiangalia swala la battlegrounds.
Naam. Kabla tusonge, ndugu yangu wakili amesema ODM haikufanya nomination.
Naam.
Uongo.
Walipeana.
Huyo ni uongo. ODM ili digitalize, hata yao ilikuwa digital. Unakumbuka ule jamaa akisema password? Password.
Nimekumbuka upande wana huko Kisumu.
Na pande ya UDA hawakufanya nomination, walifanya selection. Muulize Alfred Keter Anande. Alishinda kufika Nairobi tena hajashinda.
Kwa hivyo alikuwa mashinani, alikuwa ameshinda.
Tuache. Mashinani alikuwa ameshinda, kufika Nairobi hajashinda.
Yeye akiwa amepanga safari ya kuja kuchukua cheti.
Hiyo UDA juu ni wageni kwa ulingo wa siasa, ndio maana wanafikiri walifanya vizuri, lakini
Lakini kuna viongozi, chama ndo kigeni, viongozi wa UDA ni viongozi wamekuwa.
jamani kigeni, tukianza kuangalia viongozi basi Raila amekuwa muda mrefu na Martha. So tusiingie mambo nyingine because at all round we are better than them in terms of representation and whatever.
Haya. Lakini pia Azimio kuna kumbwa na hilo swala ambalo linakumba Kenya Kwanza.
Naam.
Hili swala ukiangalia hasa hapa Nairobi, eneo bunge la Mathare, mtoto wa mama.
Mtoto wa mama si mwanasiasa, manake
Lakini
Lakini yako na haki.
ni mgombea wa Jubilee.
unaona shida ya mtoto wa mama, wacha nimkombee na Sakaja.
Naam.
Si wote wamekuwa na matatizo, lakini wewe unalia ama unatatua shida. Hayo watu wa Mathare watasumbuliwa. Already uko hadi kwa ballot, sio ndio utafute kura. Unafuatana na Sifuna nini? Hiyo ni hao watashughulikia.
Na niliona siku nyingine anaenda kuongea
Alinyamazishwa.
stima zikapotea.
Ni siasa. Kitu sikutaka kukubaliana naye, so tukubaliane ODM ilichukua nomination ya kidijitali.
Walifanya nomination kwa kweli.
Unajua hii ni national television, so we need to give correct information.
Lazima tuweke, ndio maana tuko na meza kubwa hapa
Kituo kikuwe halisi. Kweli,
Nitakujibu.
hivi ya kumwaga mtama.
kikuwe halisi.
Nitakujibu.
Na turudie, samahani.
Kweli.
Swala la kuuza sera na kupiga six piece na kuambia leo hii hata huko kwenu Rift Valley independent itaingia mingi. Hiyo nao nakuhakikishia.
Ukweli.
Independent itaingia mingi Rift Valley kuliko eneo fulani. Manake swala nzima halikuchukuliwa vizuri. Halikuchukuliwa vizuri.
Mwaka wa 2017 bado kuna viongozi ambao walienda independent na wakafanikiwa. Kwa mfano Mohamed Ali ambaye kwa sasa yuko na tiketi ya UDA. Saizi haitakuwa ngumu kama ule wakati. Hiyo inamaanisha kwamba katika bunge hili la 13 ambalo linakuja tutarajie wabunge wengi ambao ni wa independent kutoka bonde la Ufa.
Haswa kutoka bonde la Ufa. Kweli.
Unamaanisha kwamba watu kama vile Keter watapita.
Keter wengi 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 wengi.
Haya.
Hata mjumbe wake mahali anatoka independent ni ataingia.
Kipkelion East, unakubaliana na hilo?
Yes.
Wacha kwanza ni mjibu.
Haya, kama unamjibu kwanza, acha basi tusome. Nazlin Wamboi anasema good morning, I love your way of asking even the hardest of all questions, mtoto wa Mariam, nashukuru sana. Watching from Kahawa West. Vile vile anaongezea anasema vijana wanatumika sana sana kwa sababu young men are jobless. Ya kwamba hatuna kazi, hatuna chakula, tumekaa tu.
Kweli.
People that have genuine degrees, unlike hao mabonyenye wa siasa, don't have jobs. Na hao mabonyenye wa kisiasa wenye hawana degree ndio wewe ukienda kuomba kazi na hauna degree watakwambia kijana soma kwanza. The reason why most of them wanatumika vibaya ndio hiyo. Secondly, anaongeza kwamba gharama ya maisha imepanda sana. Sasa ongeza gharama ya maisha kwa kijana ambaye hana kazi na amesikia atapatiwa 1,000 katika shughuli fulani ya kisiasa.
Shughuli nzima.
Ndio ni vibaya kuzua ghasia. Ndio ni vibaya kuzua ghasia, lakini Wakenya wako njaa. Huenda ndio maana wanawapa unga ndio wasizue ghasia.
Kweli kweli kweli. Si wapi wananituma nenda tulete unga. It's them who want me to bring them, no the other way round.
Unafanya lobbying. Unafanya lobbying.
Kama wewe utanipea unga pando tatu, mimi nitafikisha wao.
Ukweli. Ukweli. Kwa hivyo Wewe unaendea watu wengine ambao
Wale.
wanakuunga mkono na wanakushikilia mabega hapa hivi, unawaambia ni sawa, watu wangu wanataka unga, nisaidie kununua unga.
Kweli. Kweli.
Siasa tamu tena zaidi. Nilisikia wakimuuliza Polycarp Igathe anatoa wapi pesa. Je, makatel ambao tunasema tunaongelea hadi uongozi wa county, makatel wana fund campaign na hadi wao baada ya wewe kuingia watahitaji urudishe pesa zao ama urudishe mkono.
Naam.
Hilo swali ni swala ambalo tunaweza kulitatua vipi?
Ya kwanza, venye Sakaja alitaja, tunafaa kukubaliana kwanza kama unataka kweli kutoa county katika ile shida ya makatel, kama Nairobi County kuna mashida mingi, tunafaa kwanza kukubaliana ya kwamba ukatae kuwa part of the system, kwa sababu system itself is made of cartels.
Ukweli.
Cartels wamejaa kwa system ya kwamba utapata wale wenye wanapatiwa kandarasi zote za serikali na hata zile illegal deals zenye zinafanyika ndani ya serikali ni macartels wenye wanafanya. Kwa hivyo ukikataa kwanza kuwa part of the system, nini itafanyika? Itakuwa rahisi kidogo kudeal na nini? Kudeal na macartels.
Ukweli.
Lakini before ukatae hivyo, ukubaliane na wao wakufund hata kampeni yako, wafanye mambo yote, uanze kutusupply magazeti, basi utaona umekubaliana na wao na uwezi ukatudanganya kwamba utapigana na nini?
Ukweli.
Na macartels.
Kwa hivyo makatel, kama tutakubali swala la nikune mgongo nikukune mgongo, hawawezi isha.
Hawawezi isha.
Waswahili husema nyege ni za kunyegezana.
Lazima kila mtu anyegeze upande wake. Scratch my back, I scratch yours. Swala la uadilifu hapa Twitter naangalia ujumbe wake Juma G ananiambia, by clearing Mike Sonko, the courts once again are telling us that those who inserted chapter 6 into the constitution of Kenya were incurable fools who had no idea what they were doing. We can as well delete the chapter from the constitution. Swala ambalo tunaongelea siku ya leo, tunahitaji hii chapter 6 ya constitution katika vigezo vya uongozi. Mambo makubwa hapo hivyo. Nilikuwa nataka tuangalie mambo ya ngome hizi tofauti tofauti, battlegrounds. Hizi ni siasa za kitaifa. Kabla sijamalizia jumbe, kunaye Ezi Mo anasema, Honorable Mititi, we love you very much, incoming MCA Mukuru kwa Reuben. Watu wa kwa Reuben wameamka, wanasema kwa hapo hivyo.
Tuko ngangari.
Vile vile naona kuna pale kibonzo ambacho unajua hivi vibonzo hutoka pale hivyo katika opinion polls utazipata. Watu hujitokeza tofauti tofauti. Kuna watu wengi ambao wanasema kwamba watu wanajificha nyuma ya mgombea mwenza wa kiongozi Raila Odinga, Bi Martha Karua. Tutakuwa tukiongelea, na msisahau tarehe 19 Jumanne ijayo kutakuwa na ule mdahalo, mjadala wa kisiasa, naibu wa rais.
Mjadala.
Mko tayari kwa huo mjadala?
Naam.
Kabisa. Mko tayari?
Tuko tayari.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Mama atawakilisha. Hatuna shaka sisi.
Mmeachia mama hapo. Haya basi. Naangalia battlegrounds na upande wa kule coast ama pwani ya Kenya. Pwani ya Kenya imekuwa ni ngome ya Raila Amolo Odinga kwa wakati mrefu sana ama kwa muda mrefu sana, lakini hivi sasa inaonekana ni kama kwamba ni battleground. Je, haya maeneo yote 10 ambayo kaunti 10 ambazo zinabeba takriban kura milioni 4, hizo ndo tunahitaji ili rais awe rais, ama hazina usemi wowote? Kwa sababu huenda wakakosa na bado tufanye 50 plus 1% ya zile ambazo ziko. Haya maeneo 10 ama hizi kaunti 10 ziko na uzito wowote? Tuangalie kwanza upande wa coast. Kusema kwamba imeanza kuwa battleground inamaanishaje kwake baba? Huenda anaangusha kule.
Mi sikubaliani na huo usemi kuwa ni battleground.
Ala, unajua nilikuwa nimesikia kwamba watu wa mrengo wa Kenya Kwanza ndo wakubali na hizi polls. Sasa ndo napata kwamba ni swala ambalo liko katika mirengo yote miwili.
Sivyo, polls si usema, mi nasita fununu za cheneo. Si mbali na ukweli. Lakini bado sijaona Ruto akipenyesha huko.
Kule upande wa pwani.
Yeah.
Pwani kukwaje kakangu?
Wacha kwanza niseme Pia sisi kama Kenya Kwanza tumekataa mambo na polls. Kwa sababu gani? Unapata wanashughulika na watu 2,000 na wanafanya ni kama ni nchi mzima. Na ya pili ni ukweli kwamba Coast si hata battleground, imekuwa background ya Ruto. Kwa sababu gani? Ruto ako na mpango na watu wameanza kuizoea huo mpango. Mpango gani? Wa kurudisha uchumi ukuwe nini? Ukuwe mzuri. Tumeteseka sana. Ndugu yangu, najua unanunua unga na shilingi
240.
240. Ndugu yangu, unaona hiyo ni shida yenye tunafaa kutatua kwa haraka. Kwa hivyo wananchi hawataki kujihusisha na serikali yenye ya Azimio yenye bado inasimama na serikali yenye inaendelea kutesa wananchi. Tunasema tu ya kwamba ni cha muhimu sana kuona ya kwamba watu wameanza kuzoea huo ukweli ya kwamba ukweli ni gani? Tunataka hali ya maisha irudi chini. Hatutaki tena tuendelee kununua chakula na bei kubwa. Na nilikuwa namwambia ndugu yangu mapema ya kwamba kama kuna party ama party yenye imekuwa na mpango, the plan ni party ya UDA. Nilikuwa naona manifesto ya Azimio ilikuwa only 9 pages, it was not touching on everything. Lakini ya UDA unaona ya kwamba ilikuwa na a lot of details yenye itashughulikia especially kwa mambo na agriculture. Unajua hiyo ndio backbone ya economy yetu, inatoa around 50% of the GDP, 25% directly and 25% indirectly. So tunasema ya kwamba ni cha muhimu sana tukubaliane, tuseme ya kwamba hata Coast, na si Coast peke yake, hata Kisumu niko na marafiki wamefanya nini? Wako katika mrengo wa Kenya Kwanza. Si Coast peke yake, ni nchi mzima. Na hivyo ndo Ruto atakuwa rais wa tano wa nchi ya Kenya.
Ukweli kuna maeneo ya kule magharibi kama vile Siaya ambako support yake baba ijaongezeka ama kushuka, lakini yake Ruto inapanda. Mambo yanabadilika kule ama?
Si ya kweli?
Ni Siaya. Sijasema imekuwa battleground, lakini kwa saizi iko 86. Na kawaida inakuwa 90.
Naam, na ngoja nimjibu ndugu yangu na manifesto yao. Kwani William Ruto amekuja Kenya leo hii? Nani ndiye alifanya hii shida yote iko? William Ruto is on record akisema if anything goes wrong in this government, it is me and Uhuru Kenyatta who will be done what? Will be questioned. Jamaa anachukua mshahara ya serikali, jamaa analala chumba cha serikali na ana launch barabara ya serikali. Ikifika ni unga anasonga nyuma.
Anasonga nyuma. Je, unahisi ya kwamba kidogo unahisi ya kwamba naibu wa rais wa sasa ako na nguvu ya kubadilisha mambo yalivyo, hasa kuhusiana na uchumi, bei ya unga kushuka?
So ni kinaya.
Unahisi ya kwamba anaweza?
Ako hadi na numbers.
Nilikuwa namuelezea ndugu yangu mapema, nikamwambia ya kwamba kama we ni dereva wa gari na mimi ni conductor, kutafanyika nini? Dereva aseme tunaenda Karen, conductor atafanya nini? Yeye si mwenye anaendesha gari
Anaweza shuka,
lakini haezi shuka kwa sababu lazima collect pesa zenye ziko kwa gari kwa watu.
anaweza collect na ashuke.
So kenye najaribu kusema ni ya kwamba kama wewe kama deputy president wetu William Ruto sahi, kazi yake mingi ilitolewa kwake na ikapeanwa nani? Ikapeanwa kwa watu wengine.
Matiang'i.
Tunasema ya kwamba hata Ruto ako on record akisema mimi nimengojea siku mingi sana Uhuru afanye nini? Anipigie simu aniambie nataka usaidizi wako. Lakini unasikia Uhuru anasema tu huko huyu jamaa hata hataki kunisaidia. Lakini Ruto amesema ya kwamba mimi nilikuwa tayari wakati wowote ule nikusikize, tuone venye tutatatua hii shida.
Kwa hivyo rais ndio aombi usaidizi iwapo anahitaji usaidizi na maswala kama haya.
Lakini nguvu zangu. Ya pili, wacha nimjibu ndugu yangu ya pili.
So
Akasema
Ndugu yako hata hakuwa amemaliza, ni vile nilihitaji kujua kutoka kwako
sijamaliza
naam,
kama unahisi na uko na imani ya kwamba naibu rais wa sasa anaweza kubadilisha na unga kushuka na maswala kama haya.
hawezi.
naomba nimalizie.
Naam, naam.
Na mimi unipe muda sasa. No, umekuwa biased.
Karibu niulize kama naitwa Ojwang.
Naam, ndugu yangu Ojwang, nikuulize tu kitu moja.
Naam.
Tutumie hiyo sitatumia hiyo. Lakini kama unajua uko useless, uko like a puppet, what is the honorable thing to do?
Igathe alitoka, aliona hapa mimi na Sonko hatupelekani mzuri, siwezi kuwa nakula mshahara yenu na sifanyi kazi. Unaondoka. Lakini Mheshimiwa Deputy President ameshikilia Watamu mpaka until the last day, up to date is the deputy president. Lakini utamuona akisema barabara hii tumejenga. Ikifika mambo ya unga anaondokea. So Wakenya
Lakini kama angejiuzulu bado angekuwa akipigwa vile ambavyo huyo Polycarp Igathe anapigwa ya kwamba alitoroka kama naibu rais.
angejiuzulu, hakutoroka. Huu ni usemi wa Sakaja, hakutoroka. Integrity, Sakaja I mean integrity. The likes of William Ruto don't believe in integrity. Like, you just in it. No, we cannot continue like that. Jaramogi Oginga Odinga alitoka. Baba alitoka.
Kwa hivyo swala la kujiuzulu si swala la hivi sasa.
Una hadi majuu watu toka. Manake unafanya nini hapo? Hii William Ruto hawezi toroka na uadilifu na corruption ya serikali ya Jubilee. Saa hii Wakenya tunaumia kwa sababu William Ruto ako kwa serikali na ako na numbers na analia kwa Twitter kama Mkenya yeyote. Laws are made in parliament, not in the rallies. Uzuri tunamjua ni mzee wa Mr. 6 Months. Ile vitu anasema sema tushazijua. Ni muda tu tunangoja aondoke. Hiyo kiti yake tutapea Martha.
Ukweli. Ukweli.
Hiyo kiti yake tutaichukua tarehe 9 na tutapea Martha na shughuli nzima itakanyawa vilivyo.
Nilikuwa nikuulize kuhusu huo utafiti wa Infotrack kuhusiana ya kwamba kiongozi Raila Amolo Odinga anaongoza na asilimia 43 na mwenzake ambaye ni wa chama cha UDA na mrengo wa Kenya Kwanza anakuwa wa pili na asilimia 37. Hii ina maana kuwa iwapo tunaangalia hizi takwimu basi inamaanisha kwamba kiongozi naibu wa rais Daktari William Ruto anahitaji asilimia 13 na kura nyingine moja hapo juu kufikia. Ni siku 25 zimebaki kabla tujaenda katika uchaguzi mkuu. Hilo jambo linawezekana kupata asilimia 13 katika hizo siku 25?
Wacha kwanza niseme hivi, ndugu yangu Ojwang, nitaje ya kwamba polls za Infotrack na TIFA na any other polls tulifanya nini?
Naam.
Hatuamini kwa sababu data yenye iko kwa ground na data yenye wanatupea hailingani. Wacha nitoe mfano mzuri sana. Kwa TIFA polls walituambia kwamba South Rift Raila alikuwa anaongoza na 45%, Ruto akiwa na 33%, which is the exact opposite of what is happening in the ground.
Ukweli.
Kwa hivyo tunasema ya kwamba hatukatai wanafanya kazi, wanapigia watu simu. Though mimi sijaipigiwa simu, hatukatai wanapigia watu nini? Wanapigia watu simu.
Lakini wewe hujawahi pigiwa.
Lakini
Mititi, umepigiwa simu?
Na mi bado. Lakini na si
unaona hatujui hata kama wanatoa hiyo information kwa watu ama ni cooked up polls. Ya pili, wacha ni mjibu ndugu yangu hapa because nimekubaliana na yeye kwanza kwamba yeye ni petty. Unaona wale kwanza wenye wanajiuzulu, eh? Mimi naweza ita waoga.
Ukweli.
Wacha nikwambie Bwana Ojwang.
Kwa hivyo mtu hafai kujiuzulu.
Wacha nikuambie Bwana Ojwang. Wacha nitumie Kiingereza kidogo. The only time, asante.
Sentence moja pekee.
The only time you will be able to fight the system when it is going wrong is when you are still inside. Because ukiwa huko nje hautakuwa na sheria yenye inakuprotect. Ruto saa hii angekuwa amefungwa, hatujui kama angekuwa amekuwa assassinated. Tunakumbuka Atwoli alisema hata hawezi fika 2022. Imagine kama angejiuzulu, nini ingefanyika?
Atwoli alisema hivyo.
Alisema in 2019
Lakini kuna
alisema hawezi kuwa kwa ballot, si
hawezi kuwa kwa ballot.
wakati pia nilisikia Atwoli akisema naibu rais hawezi kuwa rais labda na huko 2027.
Wacha nikujibu kwa information yenye iko, yenye mi najua.
hiyo hataki kusikia.
Unajua, as lawyers we only depend on what we have.
Kweli.
Ya kwamba ni cha muhimu zaidi tujue ya kwamba rais kuna wenye wamesema watu hawaku Ruto atafika 2022, wengine wamesema atafika hata kwa ballot. Kama angejiuzulu angekuwa bado protected. Tunafaa kuangalia bigger factors. Na ya pili, kutoka kwa serikali haimaanishi chochote. Kwa sababu Kama huwezi kupigana, kama imekuwa ngumu kupigana na serikali ukiwa ndani, basi ukiwa nje itakuwaje? Na wacha nikwambie hivi ndugu yangu, MCA incoming from Mukuru kwa Njenga.
Kwa Ruben.
Kwa Ruben, Wacha nikwambie hivi, kama Raila angebaki opposition, kama Raila angefanya kazi yake yenye alipatiwa constitutionally, akaambiwa wewe ukishindwa
Kwa Ruben.
Ukuwe opposition.
ndugu yangu ni wewe utaangalia checks.
Yaani katiba imempea kazi.
Utaangalia checks and balances to ensure that the work of the DPP is done, to ensure that hizi kazi zote zenye za independent institutions zimefanywa, to ensure that pesa za serikali zimetumiwa vizuri, to ensure that kila kitu iko inaenda kwa njia safi. Lakini sasa yule jamani mwoga aliona sasa nikibaki kwa opposition ili kwa sababu sasa nitapata huko ndani, nitakuwa sasa napendwa, nitakuwa na sanitize watu wenye wamepatikana na corruption charges, nitakuwa nafanya. Unaona sasa nilikuwa nasema hivi mapema, watu ukikuwa tu associated na Azimio hivi, hata kama we ni shetani himself, unaoshwa hadi unakuwa malaika.
Unaoshwa.
Kwa hivyo tunasema ya kwamba
Na ukikuwa huko kwingine
huku kwingine sasa ndio unajuanga watu wako na patience.
Hauna degree. Hauna degree.
Unaona hata Raila mwenyewe hana degree ndugu yangu.
Raila ni institution one.
Alisomea Germany University, ilianzishwa 1993 na aligraduate in 1969.
You in terms of intellect you cannot comment about Raila.
You wonder how it works.
It's an institution.
So also Sakaja is an intellect.
It's university you need Raila.
Ukweli. Haya basi Mititi, kidogo kabla useme, kati ya magavana ambao wanajulikana sana wako na umaarufu hapa nchini ni gavana ule alisema kijana fupi amenona round,
Anyway, niseme Professor Lonyangapuo.
ambaye pia alikuwa wa KANU, alichaguliwa na tiketi ya KANU, West Pokot, na analileta kwa jambo ambalo ningetaka tuliongelelee. Je, magavana wanahitaji manaibu ama waende kama wabunge ama tubadilishe katiba, magavana, manaibu gavana wapewe kazi, tujuage naibu gavana kazi yake ni hii, kwa sababu naibu gavana wa West Pokot kutoka achaguliwe alihamia Marekani, mshahara unaingia, na saizi anataka kusimama gavana kule na huenda akashinda. Je, tunafaa kubadilisha nini?
Kweli, naam,
Katiba, gavana, naibu gavana apewe kazi ama tuachane na kiti cha naibu gavana?
swala nzima linanirudisha kwa BBI. Mwanzo William Ruto hakuwa amependa hii katiba mpya. Lakini juu yeye hujiona mjanja, akakuja akaingia akaisupport. Wale tulianzisha katiba tukasema hii katiba ni mzuri, lakini kulingana venye tumekaa nayo we need to change ABCD. Yule yule Ruto kakimbia akasema hii nataka kuongeza cheo. Tukatuliza kidogo. Lakini tuseme ukweli, katiba yetu inafaa kuangaliwa. Women rep kazi yake ijulikane mzuri.
Tutoe
Senate si tutoe kazi zao zijulikane vizuri.
zijulikane.
Na huyo naibu wa gavana sasa ndiye hata sijui ufanyanga kazi gani.
Naibu wa gavana tunahitaji kweli?
Oh, kweli, honestly we don't need. That's why most county governments 80% of the money goes to salary, 20 to development.
Kwa mfano Kwa sababu watu kama hao pia wanalipwa na hakuna kazi wanafanya.
Pia kweli wanalipa. Na si kulipwa tu, hela mzuri kabisa. So kwa maoni yangu na yenye watu wa Kenya Kwanza hawawezi ona, manake wao wamezoea tunawatengenezea alafu baadaye wanafuatilia. Serikali inayokuja iwe Kenya Kwanza, an unlikely event Kenya kwisha, Kenya Kwanza lazima ishughulikie jambo la constitution.
Ama iwe ya Azimio.
We need either to amend some things, tutoe kama hiyo deputy kabisa. Honestly, woman rep and deputy and senate, their work either they be given a clear work line ama waondolewe, tubaki mimi na MCA na governor tuki punda
Maoni yako unahisi?
Wacha
amechoka.
kwanza nimfunze ndugu yangu, nimpeleke shule. Unajua alisomea mambo na nyaya, akasomea mambo na stima ama barabara, lakini wacha nimpeleke shule venye sheria hufanya. Nisema ya kwamba ndugu yangu, mambo na sheria hauwezi amka siku moja na useme tu sasa tunataka kufanya nini? Kubadilisha.
Kwa hivyo maji yakimwagika Masuala ya sheria ni maji yakimwagika hayazoleki.
It needs
Tunasonga mbele.
Kuna kitu inaitwa it is amendable. It can be amended. But tuanzie hapa tuseme ya kwamba sitaki umlaumu Ruto kwa mambo hakufanya nini? Hakushughulika. Ukiona, unajua mimi nilisoma BBI kwa uadilifu sana kwa sababu tulistudy hata nikiwa university. Tukaona ya kwamba most of those provisions zenye zilikuwa kwa BBI ni mambo yenye yangepitishwa katika National Assembly. Si mambo yalikuwa yanahitaji
Katiba, wa Kenya wapewe katiba, badilisheni katiba yote.
katiba. Ya pili, ndugu yangu ameongelea kuhusu deputy governor akasema ya kwamba their work is not clear.
Tunawahitaji kweli?
Wacha niseme ya kwamba
Hilo ndo swali pia langu.
they are very important and necessary, lakini tunafaa kuwa specific kwa kazi yao. Kwa sababu gani? Ya kwanza, in the event that the governor dies, nani atachukua uongozi? Ni deputy governor. Kwa hivyo ni si ati to scrap the whole system, tuseme sasa deputy governor wewe fanya nini? Hakuna kazi yenye unafanya, enda nyumbani. Kuna conditions mingi sana tunafaa kuliangalia tuone ya kwamba deputy governor kazi yao wapewe kazi yenye ni clear, na hiyo si lazima hata constitution ifanyiwe nini. Constitution, some provisions in the statutes can be made so that their work can be clear. Lakini tukiscrub tutakuwa tuna create a constitutional crisis whereby what if the governor dies, nani atachukua uongozi? Kwa mfano Bomet County, Governor Joyce Laboso, naomba sana roho yake ilale palipema peponi, alifanya nini?
Ukweli.
Aliaga. In the instance hakungekuwa na deputy governor wake, kungefanyika nini?
Hilary Barchok akachukua. Kwa hivyo deputy governor ni kama opposition, government in waiting. Unangojea huyu afe ama akuwe incapacitated nichukue.
Ni kama deputy president, si opposition.
Deputy president pia kazi yake pia anasema hana kazi miaka 5.
Kwa sababu haijakuwa clear. That is why kwa Kenya Kwanza tunasema ya kwamba kila mtu amepatiwa kazi, na Ruto alisema hiyo vizuri sana. Akasema kazi ya kwanza ya deputy president ni kuongoza nini? Kuongoza cabinet meetings. Tunafaa kukubaliana ya kwamba kila mtu kazi yake apatiwe kulingana na venye inatakikana. Na si lazima tuende ati everything ikitokelezea unakimbia kwa constitution. Constitution is so shallow to be amended. Sheria zenye zinatulead kama zote ziko kwa statutes are about 350 acts of parliament, na zote ziko hapo ndani.
Kweli.
Lakini constitution ina guide sasa, sile inakwambia wewe sheria, wewe hujaenda vizuri, unafaa kuundwa hivi. Ni kama mtu mwenye ni kama daktari ukiwa mgonjwa. Unaenda hospitali anakupatia dawa unapona.
Unapona.
Kwa hivyo constitution pia inaiangalia ile statutes kama ziko na shida zinafanyiwa nini? Zinatatua na pia zinaleta sheria zingine.
Ukweli.
Asante.
Haya basi, pale katika mtandao naja kwako anko.
Niseme
Katika mtandao wetu wa kijamii naona The Kenzo anasema julikana kama Ken Waweru watching from Gatundu. Kwa hivyo Gatundu watu wameamka wako locked. Watching from Muthaiga Estate, nice show my jirani, anakwenda kwa jina Pauline Shicks anatazama. Watching from K Road upande wa Juja, following closely, hashtag Ojwang hapo hivyo, anakwenda kwa jina Michael Aza anatazama sana. Dansel Dan Odhiambo anasema nimelombo tovu show, pokea salamu MCA. MCA we ni MP, mtarajiwa ni MCA. Kwa hivyo ni wewe unaongelelewa.
Kweli.
Ukweli kabisa. Anasema unafanya kazi nzuri sana, nashukuru. Karen Holmes anasema good morning Ojwang Mariam, loving the discussion this morning. Sababu ni zile zile, vijana wanatafuta pesa. Swala kuu hapa ni pesa. Nyinyi mnaongelea pesa mfukoni. Utapata kuwa ukiniambia hizo zitatoka wapi? Kama ni 6,000 tutaongezea. Mtu hawezi piga kura mara mbili, tuchague rais.
Kura 12.
Mtu achague baba kama rais na Ruto kama deputy, tumalize haya mambo. Haya, vile vile anaongeza awe amesema sababu ni zile zile, vijana wanatafuta pesa, a way to survive in this tough economy. Kila mtu anajaribu kutafuta, tuko katika msitu ni ule ule, nyani ni zile zile, tunatafuta njia ya kuwepo na kupata kusurvive. Mwingine nimemwona pale hivyo katika WhatsApp anakwenda kwa jina Cynthia kutoka upande wa Kiburi anasema anatazama. Axel pia tumemwona hapo hivyo anatazama. Odanga anasema anatazama kutoka maeneo ya Kibra. Kibra pia wameamka na wanatazama. Kuna kitu ambacho ulikuwa unasema kakangu?
Naam, ndugu yangu amesema yeye ni lawyer, uzuri amesema ni wa MKU.
I wonder if these are the kind of lawyers we depend. Let me tell you, were it not is from KU, MKU, I could have taken him serious. The human basic fundamental rights of any democracy is the government for the people, by the people. So telling us that the constitution will be amended easily that way is taking us to a banana republic. Hiyo tumemwelezea, ile constitution alikuwa anasoma, it has to go to a certain process. Na si kusema the prime role ya deputy governor ati tungoje governor akufe ndiye ni. There are so many ways we can have even a caretaker committee. We can have, like what we are saying clearly, these guys, the likes of deputy president, their roles are not well defined.
Ukweli.
Leo hii Ruto angekuwa na randaranda, ingekuwa constitutionally things that the president cannot touch. So up to date, it's only recognized as a core ticket, but then in reality, hata yeye alisema hana kazi anafanya, hajapewa mamlaka yoyote.
Ako tu.
So there's a problem. Let's not the shadow of in the it,
I love that you agree with me.
Hapo unakubali na yeye.
I love anakubaliana na mimi kwanza roles.
no, allow I dispense knowledge.
Kwa hivyo nyote mnakubaliana.
Allow I dispense knowledge slowly, just slowly, slowly, slowly. I want to teach you slowly, low. Sasa
Imekuwa sasa ni shule. Huyu engineer, huyu wakili anasema huyu amezoea nyaya na vyombo vya ufundi, nimfunze.
anaibisha shule kubwa ya MKU.
Haya, ukiongeza kitu ambacho unataka kuongeza.
Manake tuki
Kapedo Shem anasema kwamba kutoka Mtwapa Kilifi, anatazama kutoka Mtwapa Kilifi County morning watching, Rais Uhuru Kenyatta analazimisha wananchi wampigie kura Raila Odinga na siasa zake kumpigia debe Raila Odinga haina maana wananchi ndio tunachagua kiongozi, ya kwamba viongozi ndio watachagua, Wakenya ndio watachagua viongozi. Hamna maana ya rais kutoka kupigia mtu debe. Ameongeza pale hashtag noma tena zaidi, hashtag makala ya TBT.
Raila ana si Raila, nampenda Raila sana. Rais, democracy allows him to choose whoever he wants. Na hatujakuja, ndugu yangu kutoka Kilifi, sisi hatujakuja kurasimisha mtu pigia baba kura. Tunakuambia kwa unyenyekevu, hatutatoa kura yako kwa mfuko. What is the honorable thing to do? The president has said, mimi kulingana venye nimepima, naona huyu msee atatupeleka vizuri. Lakini na huyo mpiga kura ana haki kumpigia yeyote yule.
Ya kumpigia yeyote.
Na shida ya watu ya Kenya Kwanza wanafikiria mtu apigii baba,
Hakuna mtu amesema huyo ni wa Kenya Kwanza.
namwambia huyu si tu na huyu,
Ndugu yangu hapa.
Unaongelesha wakili.
shida ya huyu anafurahia akitani yule apigie yule, anadhani yule apigii baba atapigia Ruto.
Akisikia kitu kama hicho.
Ni watu wa Wajackoyah.
Wacha nimjibu ndugu yangu.
Ukweli ukimjibu, tuongelee kuhusu Wajackoyah. Huenda Wajackoyah akafanya kuwe na runoff, ama wewe uamini mambo ya bangi na nyoka?
Naam. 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 Wacha kwanza nitaje ya kwamba ndugu yangu hapa ametoa misinformation mingi yenye sijataja. Amesema nimesema ya kwamba constitution can be amended that easily. I said the statute. Aya, ya pili nataka niseme ya kwamba kusema ya kwamba it is an honorable thing to vote for Azimio is a very big lie. Number one, KU penye tuko saa hii iko na shida mingi sana na serikali kwa sababu serikali yenyewe haitaki kufuata the legal procedure. We don't know what is behind. If the government was really with good intentions and was an honorable government, Kenya wangefanya ni ya kwamba wangeacha VC wa Kenyatta University afanye nini? Aende na ile legal procedure yenye inafanya nini? Inahitajika.
Haya basi kabisa, naangalia saa yangu naona zisha katika dakika 50 baada ya saa 3.
Naam.
Ina maana kwamba tumekuwa hapo katika huo msasa kwa saa 1:30 tukidadavua haya mambo ya siasa. Sisi ndio tunapanga siasa vile ambavyo inakaa hapa hivi.
Naam.
Na muangalie na muona Sonko, ndio jambo la mwisho tutaguzia. Anasema kwamba yeye ndiye hustler wa ukweli. Utakuwa ukinielezea kama ni ukweli.
Ni ukweli, ni ukweli. Sonko ndiye hasira wa ukweli, huu mwingine ni hasira.
Nimekosa kitu nilikuwa nataka kusema.
Okay.
Tuendelee.
Wacha nitaje ya kwamba Sonko Will always remain to be Sonko. Number one, Sonko has been sanitized. Unaona, Azimio inafanya kitu inaitwa entertaining impunity. The moment unaingia Azimio, unafanyiwa nini? Unakuwa clean. Na nitaja ya kwamba Sonko ni hustler na pia Ruto ni nini? Ni hustler. Mtu yeyote mwenye anafanya kazi, anang'ang'ana kila siku kupata chajio ama chamcha ama chai ya asubuhi, basi huyo ni nini? Ni nani? Ni hustler. Lakini kuna wale wengine sasa waliamka kwao kulikuwa na Mercedes Benz. Hawa ni watu wenye wanadhani.
Basi hao wote sio mahasla. Mititi ndo hasla, Chirchir ndo hasla, Ojwang ndiye hasla.
Basi no. Uongo, hiyo ni uongo.
Oh, mimi si hasla.
Acha niseme. So inamaanisha leo hii wakili atatia bidii anunue Mercedes. Mimi nakuwa nakunywa kega hapa KM nyuma. 30 years later nitaita watoto wake dynasty.
Kwa sababu waling'ang'ana.
Ni sababu aling'ang'ana.
Kwa hivyo
His grandfather was busy looking cattle at Kerio Valley when Kenyatta was fighting Mbeberu in Nairobi.
Okay.
My grandfather was busy selling kids when babu yangu alikuwa wapi?
Nijiulize babu yangu alikuwa wapi? Watu wakipata mashamba
Wacha tu nifunge.
So
alikuwa wapi? Ni sawa, tukiendelea hivyo hatutamaliza na muda umeisha, muda umeisha.
Acha nifunge.
Lakini kuna kitu ambacho tumebaki nacho cha mwisho, kuhamasisha Mkenya pale hivyo naye apate kufurahia, si ndio? Tukiongea siasa tuendelee hivi basi, lakini tumekubaliana ya kwamba hasla ambaye yako haijalishi uko na mali inakaaje, Mititi ukisema bado wewe ni hasla, kwa sababu ulipata wakati mmoja ukahaso, ukapigwa na maisha, watoto wako ndo wanafurahia. Watoto wako wakifurahia, baba zao wasiitwe dynasty. Watoto wa Ruto ni hasla.
watoto wa Ruto ni
Wacha nimjibu kwanza ndugu yangu.
Ngoja, watoto wa Ruto tutawaita dynasty.
hustler ama dynasty?
Wacha nimjibu ndugu yangu, alafu nikuje hapo.
Alafu utupee methali, wewe ndo unaanzisha.
Ya kwamba
Ukishamaliza kumjibu methali.
okay. Alright. Acha nimjibu ndugu yangu, nimwambie ya kwamba soma historia vizuri. Historia ni nini? Nani alifungwa? Kenyatta alifungwa from 1952 from state of emergency to 1961.
60.
Venye tu alifunguliwa akaenda Lancaster House Conference, na akirudi the next thing tunajua ni land injustices. The next thing tunajua ni watu waliteseka. Si ati babu yangu juu alikuwa anachunga ng'ombe Kerio Valley haimaanishi haku work hard. Alifanyiwa injustice, hakupata hata hiyo shamba.
Lakini alikuwa
Alifika ishachukuliwa na jamaa ako na 500,000 acres.
na watu walikuwa Ulaya.
Ako na shamba kama Nyanza province. So
Akiwa msituni akipigana, wakati anatokea anapata ala.
kumbe babu yangu ala shamba ziliisha bro. Akashangaa rada.
Babu yako.
Tupe methali Chirchir.
Methali ya leo nitasema ile methali rahisi sana yenye ndugu yangu amekuwa akiguzia hapa muda huu wote. Hasira hasara.
Hasara. Napenda. Hiyo ndo natumia leo Twitter.
Ehe. Nasema hivyo kwa sababu hao watu wanaona Ruto kama ni mwenye hasira, lakini mwenye ni hasira tunajua ni ule mwingine mwenye anashinda akisema sasa mimi mliniona nikienda Ukraine. Hiyo ndio tunaita hasira. Ruto ni discipline. Anakuambia usifanye hivi, anakuambia wewe ng'ang'ana ndio kesho uheshimike. Anakuambia kama mimi.
Kama
Anakuambia wewe work hard ndio ufanye nini? Alikuwa anasema kwa Kikale siku moja, wewe ukienda Nairobi, enda, usiende kulala. Enda ung'ang'ane ndio kesho watoto wako wasifanye nini? Wasiteseke. Hiyo siiti mimi hasira. Lakini yenye naita hasira ni yenye tunateseka na mtu analaumu Ukraine. Asante sana.
Hasira, hasara, Mititi.
Naam, imekuwa show mzuri sana.
Hata mimi nimeipenda.
Na finally mi sana sana nataka kuambia vijana kama ndugu yangu na wengine nyumbani, mtaka ja mfunguni sharti uiname.
Ai, Mititi hiyo tuliipiga marufuku.
Vipi wewe? Nataka tuiname.
Hiyo methali imesemwa sana.
Hiyo ndo tunarudia mpaka ingie kwa akili zetu.
Wacha kwanza hata nikuelezee leo. Hadi yule ambaye alikuwa sebuleni leo katika magazeti alipeana methali hiyo hiyo, mtaka cha mvunguni sharti ainame.
Mfunguni sharti uiname.
Wacha nikwambie, tumeinama.
Ya kutosha.
Hausikii kila wakati ikifika ni chamcha tunainama, lunch inapita tunainuka.
Especially in Kenya.
Hatuwezi tumia hiyo, hiyo tumekataa.
Hata mwelekezi amesema ingine.
Mimi nataka kueleza maana ya methali hiyo.
Ni sawa basi. Titi imejitetea.
Labda mmekuwa mkinama kwingine.
Uendelee vizuri.
Vijana tujitume. Tutokee tarehe 9.
Ukweli.
Tumweke yule tunadhania atatusaidia ofisini. Hiyo ndio kuinama, tutainamia huko huko kwa ballot.
Ukweli. Ukweli. Haijalishi ni nani, haijalishi ni mrengo upi, jambo la busara ni kuamka. Tarehe 9, vijana tuamke, tupige kura na tuweke amani. Kitu cha maana ni kuwa hata uwe na pesa ngapi na hauna amani, haziwezi kusaidia. Hata uwe tajiri vipi na hauna amani, hauwezi kusaidika. Wiki ijayo bado nitakuwa papa hapa katika kunyonya utamu wa makala ya TBT nikikukumbusha kwamba tunahitaji hiyo amani. Tukimaliza hiki kipengee cha msasa wa siasa, nasema shukran kwako wewe kwa kutazama. Kwa niaba ya kila mtu ambaye amefanikisha makala ya TBT siku ya leo, itakuwa shwari tena zaidi tukikwambia asante, tukiambia familia zako asante, wewe upate kubarikiwa nayo pia ibarikiwe. KUTV Rise Today haijaishia hapa, kwani hapo kesho itakuwa ni miondoko kiletewa naye kijana ya Wanyonyi kutoka kule Bukembe, Emperor Sheka mwenyewe atakuwa hapa katika kipengee cha Entertainment Friday. Lakini kwa sasa makala ya TBT tunayanyonga. Tunamaanisha tunamaliza. Haya basi, nite mtoto wa Mariam, Senior Warrant Officer 1 Lieutenant Kanali. Katika mitandao ya kijamii unanipata @OJWANGMariam, nitakuwa shwari tena zaidi. Ukibonga nami unatumia hashtag vipi Mariam, itakuwa kuntu tena zaidi. Usisahau daima dawamu, Mungu halali wala hali wali au ugali. Ngure, kata simu.